Kwa hiyo kumbe kuna mtu anamfagilia mtu ili anunuliwe nini?
Sasa utashangaa mtu mmekaa, bosi hawezi kukusaidia mpaka umsifie ndugu zako waliokufa kuanzia Iringa, Kilolo mpaka unaingia zako Mikumi, Iyovi, ndio akupe hivyo vitu.
Unafanyaje? Yaani unakuwa unamwambiaje? Hebu yani kama
Msifie. Yani sifa moja ya uchawa ni mtu ambaye unapingana na ukweli. Ukweli unaujua. Na kujua kusaidia ni kwamba wewe hali yako dhaifu hali. Lakini kwa sababu mimi nina shida tu nawe kwa muda huu nilokuwa na wewe hapa, si lazima nikuletee huo uchawa. Timiza wajibu wako. Kuna wanaume wangapi tunatoka nje? Tukienda nje tunasema ukweli. Na tukienda nje tunakuwa namna kitu. Yaani mimi mwanamke nilivyofikiria, nilivyomuona, nikasema yes. Leo huyu mechi kali. Kwenda ndani handudu, handada. Kuna wakati unasema nishamaliza sasa. Kwa sababu shida ni zile. Nishamalizika tu zile. Fahamu unarudi.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na mwanangu mwenyewe kabisa Dr. Kumbuka. Kuna mengi tunaongea, especially katika ule upande mwingine wa kurogana. Mimi nilikuwa sielewi haya mambo, lakini nimekuja kuyaona na naona kabisa yanatokea. Lakini nimefurahi kitu kimoja kwamba kuna watu wamechaguliwa na Mungu, kuna watu bwana hawarogeki hata ufanyeje. Na kwa sababu hiyo hebu tumuongelee huyo Mwenyezi Mungu. Dokta, wewe una mambo mengi sana, mko bize, mnafanya mambo mengi huko kushoto kulia. Muda wa kuomba mnaupata kweli? Kwa sababu siri ya yote ni maombi. Unaona, mimi niko hapa nilipo mwanangu, sikufiche, ni maombi, ni Mungu ameniweka hapa. Otherwise nafikiri na mimi ningekuwa nishapotea kabisa, kwa sababu vita mwanangu, vita ni kali
Of course. Adui hajalala. Vita ni vita mula.
jamani, vita ni kali.
Vita ni vita mula.
Yaani Dokta Kumbuka mwanangu, vita ni yani ukigeuka huku umesemwa, ukigeuka huku umesemwa, yani hivyo.
Unakula mkuki. Na
Kwa hiyo bila Mungu bwana, mimi nisingekuwepo. Hebu niambie kuhusiana na Mwenyezi Mungu na wewe.
kwanza nikikwambia hiki kitu itakuwa ni exclusive sana. Cha kipekee kabisa.
Tafadhali niambie.
Kipekee naomba nitumie platform hii niongee katika watu ambao maisha yao yanaendeshwa ni Mungu ni mimi.
Tafadhali.
Yaani kitu ambacho mtu mwingine hawezi kukijua. Na wanaokaa karibu na mimi nikiongea kauli wananielewa. Cha kwanza, mimi kuna kitu yani kipo, naomba leo nishare na wewe. Mungu sijui anataka kutenda nini, lakini kuna wito unaosikia.
Share please. Yes. Amina.
Kuna sikio langu, kuna sauti naisikia.
Amina.
Mimi Mungu amenipa kwanza kila kinachokuja kwenye maisha yangu. Mungu alishanipa kila jaribu lina mlango wake.
Hallelujah.
Na huenda nalijua jaribu before kutokea hilo jaribu.
Amen.
Sasa iko sio kitu cha kawaida. Nikiwaambia watu watakwambia hamna kitu, lakini siku moja nilikuwa na share na nakumbuka nilikuwa naongea na Mtume Mwamposa. Naomba nimzungumzie hapa.
Yes, yes.
Nikawa nimepata nafasi ya kuzungumza naye na sio kama atakumbuka hiki kitu. Nilikuwa nimeenda kanisani kwenye ibada. Siku ilikuwa siku ya keki. Namkumbusha 2016. Nilipofika nimekaa nyumbani mwaka mmoja na miezi minne sina kazi. Mwaka na miezi minne. Kuna dada yangu anasali pale akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Kawe. Kuna na mtu akaniambia basi okay, nipe lift niache kwa Mwamposa then mimi hiki kitu ambacho nilisema nitamwambia siku mwenyewe, lakini leo nilipomwambia kama atakisikia.
Wewe, hamna shida, atasikia.
So nilipofika kwa Mwamposa nikamwacha yule dada yangu. Sasa nimekuta naye ndo mtume ameshapanda kwenye madhabahu anaanza kuhubiri.
Kuhubiri.
Naona kwaya pale inaanza, watu wameshasimama na yeye pale na basi. Lakini kwa kitu ambacho kilitokea ni ghafla alistopisha kwaya akasema yule aliye mlangoni nyuma aliyevaa nilivaa kanzu siku hiyo, nakumbuka ilikuwa ya blue, alivaa kanzu, namuomba aje mbele haraka. Nikatoka pale sikujisikia. Sasa mimi naangalia wa nyuma ni yangu ni nani? Mimi ndo niko mlangoni na mimi ndo wa nyuma. Yaani mimi ndo nilikuwa nimesimama kwenye mlango na tukasema hivi ngoja nichungulie huko ndani mnachofanya nini? Kipindi yule ambaye nilimpeleka ameshaketi kwenye siti. Sasa kipindi kile naangalia watu wana bendi inavyopiga pale kwaya ile. Wa nyuma yangu ni nani? Dakika mbili nilikuta tayari wale wasaidizi wamesha nishika mkono na kunipeleka pale mbele.
Kuja mbele.
Sio kukumbuka. Kipindi hiko sio kukumbuka, unamuona hapa watu.
Na kuelewa.
Unaona vizuri? Nikasimama. Baba yule alisema neno moja. Alisema neno moja.
Mungu ana kibali amekiweka ndani mwako.
Ndani mwako. Amen.
Kuna mtu anashindana na wewe, lakini wewe ushindani naye.
Katika jina la Yesu.
Alinambia kimbia kwenye madhabahu. Nakumbuka pale mbele kulikuwa na carpet, ile carpet ile pale kwenye madhabahu. Ananiambia kimbia. Sasa aliposema kimbia, akaruhusu na watu wengine kwenye ibada kwamba una kitu, kimbia na sadaka yako mbele, kimbia pale. Mimi yule baba alijua paka mfukoni na begani. Nakumbuka nilikuwa na 7,500. Nilitoa 2,000. Nikakimbia nikaweka pale mbele. Na neno ambalo mara ya kwanza nilikuwa kwenye kichwa changu, wewe hela na kuamuru kuanzia leo, wewe utanitafuta, mimi sitakutafuta.
Mimi wewe. Asante Mungu.
Nikakimbia nikaweka kwenye madhabahu 2,000 tu. Natoka pale kama na mtu mwenye kiwewe. Baadaye imeendelea, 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 imeendelea. Akaniambia nakubariki. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Alieleza mambo mengi sana. Hapo tunaweza tukamzungumzia kwa kipindi, lakini alieleza mambo mengi yangu mimi live. Nakumbuka kama TV zipo zitatafuta hii clip na watu watajua kwamba ni pale usimama ndo kumbuka huyu leo. Lakini kwa sababu kipindi labda sio maarufu, hawezi kufanya nini? Wakanambia kuna mtu anashindana nawe lakini Mungu hatashindwa tu. Wewe ushindane na yeye. Mimi natoka pale nafika roundabout ya Malingo, napokea simu kutoka sehemu ya kazi.
Asante Yesu.
Naambiwa tunakutafuta siku nyingi. Kila tukipiga simu yako haupatikani.
Ndo hayo mambo ya ulozi tunayaongelea kwamba kumbe kuna ulozi wa kukuvunjia simu, yani wa kukata network, watu wasikupate.
Kabisa. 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 Kuna naambia kila tukikupigia simu, naambia mimi niko hewani, ananiambia tunakutafuta. Mimi napigiwa simu na kwenda sehemu ya kazi. Na kwenda sehemu ya kazi, nilipofika sikupewa mkataba wa kusoma. Mkataba sikusoma. Nimeambiwa saini hapo, kazi yako ni hii, utakuwa ushuti kuanzia kesho, papa hela yako. Nililipwa cash.
Asante Mungu.
Nikatoka pale. Yaani nilitendwa dakika lisali moja. Natoka pale. Nampigia simu yule dada yangu nilimpeleka pale, namwambia bado upo kwenye ibada? Ananiambia eh, naambia nakuja hapo. Mimi nilienda pale nikaenda kutoa ushuhuda.
Asante Barakobusi.
Watu wakasema kapangwa. Lakini sio kumbuka. Lakini nikwambie kitu cha ukweli kabisa, Mungu ndiye alitenda. Na tangu siku hiyo sijawahi kumwacha Mungu na moja nyingine.
Amin, amin, amin.
Sijawahi. Na mimi kitu ambacho napenda kwa maisha sio kuomba tu. Mimi kipekee napenda kuzungumza mimi na Mungu kuliko ni mtume Lilian Mwasha anizungumzie na Mungu.
Amin. Amin.
Kipindi Lilian Mwasha anazungumza naye pia na ya kwake.
Kweli.
Mungu anachagua nani kwanza kwa Lilian nianze kwa huyu. Mimi ninachopenda, napenda uniongoze.
Amen.
Niongoze. Ukishaniongoza niache niombe. Mimi naamini Mungu anasikia na Mungu anatenda. Kwa hiyo katika vitu ambavyo unaongea ukweli kabisa, nishakaa nishamwambia mama yangu, wewe umeshaongea vitu vingi sana behind.
Amina, yes.
Mara nyingi tunaongea, nishamwambia mama yangu Shaboka, nishamwambia unaona vitu, naambia mama kuna kitu, kuna wito na kusikia, lakini nahisi Mungu bado. Kwa sababu ya nini? Na focus, na kimbizana. Lakini one day one time kuna wito kwenye sikio langu nasikia.
Mimi nafikiri wa muda ndo huu sasa, na ndo maana tumekutana kwenye makamera kama haya, kwa sababu hujawahi kutoa ushuhuda kama huu, and I think Mungu atakwenda kufanya na muda ni sasa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, watu wengi wanakuangalia, watu wengi wanafuatilia. Imagine mtu kama wewe leo hii uamue useme mimi bwana njia yangu ni hii, mamilioni yatafuata.
Ya watu.
Yeah. Jamani, nimefurahi sana. Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba Mungu ni kila kitu.
Mungu kila kitu kwangu na sijawahi na sikufichi, napitia, kuna wakati napitia kwenye magumu mazito, lakini ile sauti inanijia kwenye sikio langu, unaambia wewe the best.
Yeah.
Wewe ni mbora kuliko wao. Hiyo sauti ni, kuna muda nisemaga siku moja, kuna mtu akaniambia usiseme bwana, usiseme sana, unajua hizo neema zako.
Hapana.
Nikamwambia hapana, labda Mungu na sikufichi, naongea hiki kitu leo, mimi sijui mpaka na kuna mtu mwingine anamwambiaga Mungu wangu mimi ni wa tofauti na kila labda unachokiamini wewe, kwa sababu mimi naamini Mungu wangu haje kunijibu siku 7, haje kunijibu siku 10.
Yeah. Amen. Amina.
Mimi pale ninapomhitaji ndio hapo hapo muda ambao ananijibu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu, nia yangu, dhamira yangu, vyote vinaelekea sehemu moja.
Moja. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Kumbuka mimi najua tulikuwa ilibidi tuambatane muda mrefu sana.
Sana sana sana.
Na kuanzia sasa inabidi tuambatane na nihakikishe hicho kitu hicho kinatoka.
Kabisa. Yaani nakwambia sio together, nakwambia hiki kitu na nikisema hivi hata mwenzangu nyumbani anajua.
Yeah. Amen.
Atikiona kitu atasema je. Yaani nimekuwa sababu kubwa ya kubadilisha watu pasina watu kujua kama wanabadilisha watu.
Huyo ni Mungu.
Mimi kuna wakati sauti yangu imekuwa kama Pona pona ya mtu au ya watu. Tofauti watu wanavyoniona kwenye mitandao, lakini wakikaa na mimi kwa muda mfupi tukaongea, yani nikiongea na watu hivyo wanasema, kila mtu anaanza kupiga goti, ananiambia nisamee.
Anajua kwamba huyu anajua
Naambia nikusamee kwa nini? Naambia nilichokuwa nakuwazia na sicho ambacho mimi nakisikia kutoka kwako.
sio hichi ambacho nakisikia. Yeah.
Naambia hapana, not judge book.
Never judge a book by its cover. Sasa at least tumeshamwongelea Mwenyezi Mungu. Sasa turudi, tumeenda Uswahilini, tumerudi kwa Mwenyezi Mungu, nataka turudi mtaani. Mtaani bwana, kumbuka mimi nataka uongee na mimi unieleze. Kuna watu wanawake wanaokusikiliza na mimi najaribu kuwaelewa. Kuna wanawake wanatunukiwaga tu pesa na wanaume.
Yeah, of course.
Yani from nowhere, yani unakuta mtu yani anakaa, jamani, shika milioni 1, hujafanya chochote, shika milioni 1 hii, unakaa unajiuliza.
Wanaongwa chochote.
Kuna mtu ninavyoongea na wewe, msichana mdogo wa miaka 25, 28, 30 hapo, analipiwa apartment.
Yes.
Na sio tu apartment, yani hii apartment jamaa kailipia miezi 6. Dada anaingia, anatoka, anaenda anafanya party na marafiki zake, anarudi, vitu kama hivyo. Ninachotaka kujiuliza, kuna kitu gani wanafanya hawa wadada kwa wao kuweza kupata hiki kitu pasipo kufanyia kazi? Na kwa sisi ambao huwa hatupewagi vitu kama hivyo, kuna vitu gani ambavyo hatuna? Kwa sababu pia ukimwangalia huyu anayepewa hana tofauti sana na wewe, lakini mbona mimi sipati?
Na wewe.
Yani maisha yangu yote mimi, yani ile eti mtu kukununulia gari, yani mtu yani from nowhere tu eti birthday mtu shika gari
Lunch. Kula lunch nzuri baby, lunch kubwa unapata nzuri. Na wewe mke wake nyumbani unaenda unakaa kituoni unasubiria gari za umma au za hizi za kawaida mwendo kasi kutoka Kimara kuja zako kivukoni.
mke, lakini kuna mtu mume ametoa hela ameenda kununua range kwa mchepuko.
Mke huyo. Lakini ametoa hela kwa mchepuko.
Hebu niambie, hawa michepuko wana kitu gani? Hawa watoto wadogo hawa. Maana sasa wadogo, kwa sababu kuna watu wanapewa mpaka miaka 40, 45, 60. Wana kitu gani?
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikizungumzie. Mimi siaminiki sana, kuna japo mwingine anakuambia kwamba mwanaume kashikwa, labda kafanywa hiki. Mimi kwa upande wangu naaminigi kuna vitu kadha kadhalika vinatokea, lakini kuteka ufahamu wa mwanaume ni kitu kikubwa sana ambacho wanawake wengi hawakijui. Mwanaume ukiteka ufahamu wake ni kitu kikubwa sana, umemaliza kila kitu.
Na utekaje?
Soma alama za nyakati, nini anapenda na nini apendi. Anachokipenda fanya mara tano yake, asichokipenda kiogope hata kukisogelea. Mimi nakwambia uchawi namba moja, teka ufahamu wa mwanaume. Sio kwa kumfanyia dawa yawe za mwamwa, awe taira zumbukuku ulimwengu huko, hapana. Awe saa mbovu, nishindwe kufunga hata tai mwenyewe, nishindwe hata kwenda kazini hivi, hapana. Maana midawa mingine kisha ishale mali na kuwa inaisha kwenye ulevi.
Ni kweli.
Kwa mlevi mbwa mpaka naitwa nyumbani linakokotwa. Hainogi. Lakini teka ufahamu kimaarifa. Kimaarifa.
Unamtekaje kimaarifa mwanaume?
Yes.
Kumbuka.
Soma nini anataka na nini hataki. Nikikwambia udhaifu wa mume wako nini, huwezi kusema. Kuna kitu unapacho usome udhaifu wa mwanaume uliye naye ni nini. Unaona vizuri? Sio udhaifu unaozungumzia tu hapo ukae kwenye mapenzi, udhaifu unazungumzia hapa. Soma. Yaani kwamba huyu mwanaume uwe na full details kwamba nini akipendi, nini anapenda, nini hataki. Unajua huenda wakati mwingine wewe ndani ni mzuri sana, ni mbora sana, unafanya kila ambacho unahisi wewe mwanaume anapaswa kufanyiwa, lakini bado approve kama wewe kwenda kupatia kama yule nje awala yake nje anampatia. Lakini umekosa kitu, neema. Umekosa neema fulani, umekosa tunu tu. Mwanamke lazima uwe na tunu. Ndio maana nakwambia mwanamke lazima ujiupdate. Kila leo jiupdate. Kuwa mpya. Kuwa mpya. Acha kuishi kwa kukalili. Acha kuishi kwa kusema kwamba mimi niko hivi. Sio kukalili unapozungumzia uwe ujiupdate uende saluni ukabadilishe last hizi vitu hivi. No. Update kila kitu. Kauli, appearance yako, mapokezi yako, ulichomuonesha jana na leo ni nini. Wewe kila siku, unajua mwanamke kila siku ni mtu wa surprise kwa mwanaume. Yaani asikuzoee, akuchukulie kama wewe ni mtu ambaye anakuja kukununua kama kahaba. Na kinacho waponza waume zenu nje kufanywa kitu kama kahaba. Wanawake wanakuwa makahaba. Wanakuwa makahaba tu, hicho tu. Ndio maana kwamba teka ufahamu wa mwanaume. Alishasoma huyu nyumbani kwake usio kama mwanamke ambaye hampi tendo la ndoa. Anaye, lakini tendo la ndoa la mke wake analopewa huyu, anapewa la kimama mama. Anapewa tendo la ndoa huyu. Sasa kuna kitu ambacho kipo, hata kama umeokoka, yule sio alamu yako, yule ni mume wako.
Vitabu vinazungumza, shughulika mwanamke.
Sasa hapo ndio mimi mnanichoshaga. Tunashughulikaje na mume? Yaani why?
Sasa wewe umezoea kuniona mimi.
Yaani kwa nini nishughulike wakati mimi ni mke?
Unaona vizuri, umezoea kuniona mimi. Siku zote unaniona vile ambavyo unafikiria kwenye ufahamu wako.
Ndio.
No. Mimi mtoto. Mimi kila siku kwako ni mtoto.
Wacha.
Mtoto jukumu la kutunzwa nalo nani? Si mama.
Mama,
Mama anapomvalisha mwanae pampers anatakiwa awe makini. Anapozidisha times inaweza akamchubua. Sasa kwa nini mwanao anapojisaidia si una mdau unamwangalia? Mbona unasikia kama kapupu huyu? Si kila time huko unamwangalia mwanao. Huyu leo mbona analia sana? Au ana njaa, au ana usingizi. Hebu rudisheni yale malezi kule ya kitoto. Ndio yalete sasa kwenye generation sasa yako ya sasa hivi ya kwenye mapenzi. Sasa wewe unachotaka kujua kwamba mimi ni mume wangu kala, nimemkata kucha, nimefanya hivi. No. Kuna wakati mwingine ataacha kiicho. Kuna wakati mwingine anataka kuona kifua tu cha mkewe. Akaitwa kuna kifua tu cha mke wake kione. Leo ni sasa unapoona mtu anabadilisha nguo ndani na mume wake anatenge anajifunika. Why? Yule mumeo unatenge, unajifunika tenge. Mumeo kuna chumbani mko wawili. Kwa nini unashindwa kuwa open? Kwa kweli yeye ni kivutio cha utalii, any time anataka aende akatalii. Achague kama Ngorongoro, ataenda Mikumi, ataenda Serengeti, ataenda wapi Manyara au atakwenda wapi? Ndio yeye anachague. Lakini wewe muda wote uko na mume wako ndani. Unaona vitenge liko hapa, unavaa nguo yako ndani.
Dera.
Unajificha. Wanachowashinda huko nje ni hizo tu, asikwambie mtu. Mapenzi yana nguvu yake, dawa ina nguvu yake, lakini hata hiyo dawa inakubali pale ambapo na wewe pia unajituma.
Sasa mimi nikiwa nina mbebi, mimi nikiwa mama, nani atanibebi mimi? Yaani hicho ndio kitu ambacho sielewi. Mimi mwanamke ndio nishughulike kumfanya mwanaume atulie, nimbadilishe pampasi ni nini kama uliosema. Anayenifanyia mimi hivi nani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote kila unachokifanya kinakuwa na furaha ndani yake. Hiyo ndio dunia yako ya kuenjoy. Hiyo ndio dunia yako ya kuenjoy.
Ya kuenjoy.
Ndio maana unaambiwa watu usimkinai mtu, usipende. Ukipenda kuna muda upendo utaisha. Kinai. Mkimkinai mtu ni sasa kwamba kitu unakula chakula umeshiba, lakini unasema hapana, ili pilau ilivyokuwa tamu nitajisokomeza hivyo hivyo tu. Umekinai, umeshiba lakini umekinai. Yaani umepitiliza. Kinai, usipende. Kuna mtu asiyompenda mamake.
Hayupo.
Kuna upendo mkubwa zaidi wa mama.
Hayupo.
Lakini bwana kuna muda unasema mama anatoka naenda kupanga. Unaondoka nyumbani unasema mama hapana. Mama anakuambia mwanangu hujakula, mama nitapambana. Asikwambie mtu, lakini ile yote unaondoka kwa sababu upendo upo. Kinai, mimi ninachokufunza kinai, ninachokueleza kinai. Ukikinai utaona ile ladha ambayo unapata. Na alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto kusema kwamba yeye mimi namfanyia, yeye mimi anifanyii.
Yeah, nani
Ndio hicho kinachoathiri. Mimi namfanyia, yeye mimi ananifanyia nani? Kila kitu kina hatua. Onyesha wewe kama unaridhika. Onyesha wewe kama upo ndani ya ile himaya. Yeye akae, mbona huyu mtu unamfanya mbona? Kuna wakati kujishtukia dawa. Ndio Waswahili walipokwamba anayekushinda kwa kuongea usimshinde wewe pia kwa mshinde kukaa kimya. Kuna wakati mwingine tiba zingine hazitibiwi kwa vitimbwi. Tiba zingine zinatibiwa kwa ukimya tu. Lakini timiza jukumu lako. Timiza wajibu wako. Kuna wanaume wangapi tunatoka nje? Tukienda nje tunasema ukweli. Na tukienda nje tunakuwa namna kitu. Yaani mimi mwanamke nilipomfikiria, nilipomuona, nikasema yes. Leo huyu mechi kali. Kwenda ndani handudu, handada. Kuna wakati unasema nishamaliza sasa. Kwa sababu shida ni zile.
Zikisha
Nishamalizika tu zile. Fahamu unarudi. Yaani sijaona hata alichomzidi mke wangu. Lakini ndio ushamaliza.
ushamaliza.
Ngapi tunaona hivyo? Kesho kupiga simu, nitakutafuta. Kwa sababu hakuna kile ambacho ulikikusudia wewe utaenda kukiona kwa ufahamu wako. Kwa kila mwanaume anaishi kwa ufahamu. Ufahamu wake unavyomtuma ndio hivyo. Kwamba pale mimi alivyo huyu nikimweka huyu nikimkunja huyu. Ndio hivyo ilivyo fahamu fikra zake.
Fikra. Yeah.
Lakini hakuna kunasema ushamaliza unasema mke wangu nyumbani ana shepo nayo, ipsi analo, sura tena mke wangu anafanyaga mama Joy zaidi ya huyu.
I mean,
Zaidi ya huyu. Na why? Unarudi nyumbani pako unajishtukia labda atakuuliza. Unaona kama nimetenda kosa kubwa kumbe hamna chochote nilichokifikiria sijakipata.
unatulia zako, maisha yanaendelea.
Ndio hao unakwenda kununuliwa malenji. Ufahamu?
Kwa hiyo marenji kumbe na hela.
Anafanya extra.
Nimekuelewa sasa. Kwa hiyo wale wanajishughulisha.
Ajishughulisha, anakuwa malaya. Malaya mara tatu. Mtu malaya mara tatu. Ana masamba soti, ana manini. Wewe tena uokovu ndio kuleta hadi kwenye mapenzi? Hapana. Uokovu hauji kwenye mapenzi. Haupo.
Shughulika, kuwa pale chizi kana ndugu zake, fanya hiki, kila kitu kwake ni surprise, kila kitu kwake ni kipya, lakini hakuna wewe kila siku unasema mimi Baba Glory atakuwa hivi, Baba Junior atakuwa hivi. Why? Yaani Baba Junior ashakujua wewe ni wa kwake, lakini unamuofa nini?
Cha kukuona wewe unastahili kupata range.
Wewe unamuofa nini?
This is Hard Talk, ladies and gentlemen. I'm with Dr. Kumbuka. Mambo anayozungumza yana umuhimu sana kuyasikiliza, na mwishoni hapa ataacha namba yake ya simu, especially kwa wewe ambaye una kitchen party, una manini. I think these are the right words kukaa na kuzungumza. I said, Doctor, nimefurahi sana, muda wangu unakimbia, lakini siwezi kukuacha kama tujaongelea issue ya uchawa. Mshikaji wangu, uchawa bwana, naona sasa hivi kama una tija hivi. Before nilikuwa nauona sasa hivi naona kama you know, kuna matunda ya uchawa.
Hauna maana.
Sasa sijui kama ni kweli matunda yapo au bado tu sisi katika zile zama hizo. Hebu niambie uchawa ni nini hivi? Unajisikiaje mtu ukianza kumbebea mtu begi na kumfagilia na nifanyeje fanye?
Au chawa ni mtu mvivu.
Thank you, asante.
Mtu mvivu, mtu anayependa cha kupata kitu kwa papo kwa papo. Hataki kutumia akili yake, hataki kutumia Mungu alicho bless. Huyo ni chawa, mvivu.
Kazi yake
Unaishi, unataka utafuniwe, wewe upewe, umeze.
huo ndio uchawa.
Huo ni uchawa. Lakini kwa mtu ambaye anajua nini maana halisi ya mwanaume, mwanamke, haijalishi tunasema chawa bora wa kike. Uchawa mzuri fanya kwa kazi yako, kuwa chawa wa kazi yako, kuwa chawa wa kile ambacho unakiona wewe unakiamini. Sio chawa. Leo jiulize, nikatoke hutu kwa Hennessy ya 120,000.
Hebu nirudie hapo hapo, inakuwaje hapo? Hebu nielezee.
Nikatoke hutu.
Kwa yani unamfagilia mtu ili akununulie.
Yaani Hennessy ya 120,000 ambapo mimi mwenyewe mwanadamu naweza kununua. Ni kama nikiwa napambana.
Kwa hiyo kumbe kuna mtu anamfagilia mtu ili anunuliwe nini?
Sasa utashangaa mtu mmekaa, bosi hawezi kukusaidia mpaka umsifie ndugu zako waliokufa kuanzia Iringa, Kilolo mpaka unaingia zako Mikumi, Iyovi, ndio akupe hivyo vitu.
Unafanyaje? Yani unakuwa unamwambiaje? Hebu yani kama
Msifie. Yani sifa moja ya uchawa ni mtu ambaye unapingana na ukweli. Ukweli unaujua. Na kujua kusaidia ni kwamba wewe hali yako dhaifu hali. Lakini kwa sababu mimi nina shida tu nawe kwa muda huu niliokuwa na wewe hapa, si lazima nikuletee huo uchawa. Ili mradi tu kwamba mimi shida yangu ishe kwa hapa tulipokuwa.
Jesus.
Na najua kwa sababu Lilian wewe una mkopo hapo ulipo, Lili una mkopo umechukua, unaona vizuri. Hapa unalinunua hizi lakini baadaye unapata masikitiko. Kuna watu wakifika asubuhi wakiangalia zile miamala inorudi waliotumia jana usiku, mtu anajikuna kichwa kama namba. Lakini jana alikuwa kwa sababu kufurahisha nini? Kufurahisha watu.
Jamani.
Mpigie simu kesho asubuhi.
Umpate.
Mpigie simu kesho asubuhi. Mwambie, hey boss, morning. Vipi tangu jana bwana bosi bwana? Jana umetisha bosi, au bado nisaidie kitu fulani. Kama atakutumia asubuhi. Kwa sababu uko naye kwa ule muda. Yuko mbali. Ila siku kukutana naye utakachomuomba tu atakupa kwa sababu uko naye pale muda huo.
Atakupa. Kwa hiyo sasa hapo anataka umsifie yeye. Kumbe umsifie tu yeye, lazima usifie na ndugu zake pia.
Msifie. Msifie ukoo wake, ndio unajua ukoo ndio hatari mama, ukoo huu balaa, ukoo huu mama ndio matajiri. Si unajua vizuri, unajua ujitoe fuse. Ujitoe fuse moja.
Kumbe tunaendaga mpaka kwenye ukoo.
Unaona vizuri hivi utapataje kitu? Lakini ni uvivu.
Oh my God.
Why not usiniheshimu kama mtu ambaye tunaweza tukakaa chini tukazungumza kitu, tukaingia kama kwenye party na kitu tukafanya. Mimi labda nina mdomo na jina, wewe una biashara. Kwani usiniambie mimi nikawa influencer wa biashara yako? Sio ambassador wa biashara yako. Tukafanya biashara vizuri tu, tena ukawa vizuri kwa sababu napata na malipo vizuri tu. Sasa ndio maana uchawi unatofautiana. Uchawi unaofanyia wewe upi? Uchawi unaofanya kwa sababu ya NS. Uchawi unaofanya kwa sababu labda uonekane uko na mtu fulani. No. Niwe chawa lakini chawa ambaye nina tija.
Anatija.
Yaani nakutenia uchawa Lilian, mimi ndio balozi wa Lilian Mwasha, event zake zote, mimi ndio balozi wake, kampuni zake zote, mimi ndio balozi wake. Najua kwamba nikikufanyia hapa napata, mwisho wa mwezi mzigo wangu unafanya nini?
Unaingia.
Unasoma. Tunafanya kazi. Yaani kwa kijana cha tunakuwa partners, tunafanya kazi. Lakini sasa leo hii unataka kwenda sehemu, uko wapi? Njoo bwana, wewe siwezi. Maiki zikiletwa za waandishi wewe siwezi kuzungumza. Si lazima nije mimi.
We utaongea.
Sasa kesho na kesho kutwa mwambie huyu, mpigie simu, bosi nisaidie kitu fulani na maradhi na uguliwa hivi na hivi. Siku zote mabosi hawasaidigi watu kwenye shida.
Lazima tuende tukajirushe ndo nikupe hela.
Na iko pale kwa kusaidia kunywa NS 3 4 atalipa. Sio NS moja unafika moja labda 300,000 sehemu zingine. Sasa kuzibenshe 300,000. NS 3 900,000.
Anything.
Unaona vizuri?
Kwa usiku mmoja.
Mmoja kununulia wewe hana shida, lakini mwambie mwanangu amekuwa maada. Mwambie mwanangu amekuwa maada 200,000 tu. School bus. Hata kama unajua sasa hivi yani mtandao ufomi vizuri CRDB eh? Unaona vizuri? Sasa why not niwe chawa? Kwa kipi? Lakini wapo ambao wanafaidika. Wapo ambao wanafanya kazi zao wanaonekana. Lakini sio uchawa wa kujipitiliza, kujitoa ufahamu.
Huo ni mbaya na ni dhambi, mimi nafikiri hata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo unakuwa kama unamworship mtu, unamwabudu mtu.
Exactly. Yes, yani kwamba yani leo kuna mtu akiona simu ya mtu, anatetemeka kuliko hata hofu ya Mungu. Mtu anatetemeka, wewe bwana kuja unaongelea nini? Unaongelea usnitch mimi. Yani kuna watu wanaamini riziki zao zipo kwa mtu fulani. Pasina kuwa na Lilian Mwasha siwezi kuwa na riziki.
Katika jina la Yesu.
Never. We nani? We nani? Tuna baba ambaye hashindwi kamwe.
Amen.
Yupo mtetezi watu ambaye yote achagui mweusi, mweupe, mnene, mrefu, achagui kama huyu bonge, achagui kama huyu mwembamba, achagui kama huyu ana mashavu, huyu ana mashavu. Unaona yupo ambaye ukimuita anakuitika bila ubaguzi. Anakwambia kila muda mimi niko na wewe, tembea yako, kula yako, lala yako.
Sasa hawajui, watu hawajui.
Lakini hawajui kwa kitu, lakini uko tayari. Na mwisho wa siku unapokuwa hivyo ndio mwepesi pia kudanganyika. Unatamani maisha ya mtu pasina kufikiria alipataje hayo maisha. Utajikuta sasa tayari kila kinachokuja kwako utaona cha kawaida kwa sababu sinaishi. Kuishi yako ni leo, ambapo Mungu tu akikupa usingizi ana wakati wa kukuchukua, alafu kashangaa uliondokaje na vyote ukaviacha. Kwa heri shilingi 50 nzima kuliko 10,000 yako mbovu.
Sababu 10,000 yako vovo haina tija, haina chochote. Dokta Kumbuka, ninakupenda sana. Thank you very much. Yaani mimi nafikiri huu mwaka kwanza ni lazima uwe una heri kwetu.
Amina.
Tutakutana tena na kufanya mengi makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wale maadui zetu wote walioko katika zile sehemu ambazo inabidi sisi tutajwe, Mungu atashughulika nao.
Pokea. Amen. Yaani ameshaanza.
Mungu anashughulika nao.
Kwa sababu ameshaanza wenyewe kwa wenyewe wanabageukana, wanakuja wanakuletea taarifa. Ukiona paka adui alikuwepo kwenye tukio naye akakuletea taarifa, naye miongoni. Sasa wewe usitaki kumuuliza kwamba naye una swali la msingi kumuuliza kwamba na wewe ulichangia nini? Lakini usimuulize.
We ushajua
Wewe ushajua. Kwa hiyo wewe kucheza naye. Siku hizi unasema hivi, anayekuchekea kisnitch ni unamchekea kisnitch, maisha yanafanya nini?
Yanaenda.
Yanaenda. No kujibizana.
Akikufuata kwambia bwana huku tumekuongelea hivyo, wamekuongelea.
Mwambie amen, amen, nashukuru sana. Na hizo ni dalili nzuri. Wataenda. Kuna muda watachoka. Maana washayasema wanayoyajua. Hawana yako mapya. Sasa kuna muda watachoka, wakichoka ndo Mungu anaposema sasa mshaongea mnayoyajua. Haya mengine hamuyajua, yampisheni.
Aende.
Na siku zote waongeaji sio wafanye hiyo kazi. Wao wanakuwa kwenye kuvuruga tu, lakini kwenye kutendaji hakuna kitu. Sisi tuwaambie mnapotaka nyinyi na sisi tunataka. 2024.
Na tupo kwa jina la Yesu tupo.
Amen.
Nakupenda sana. Thank you so much. I'm sure namba zako za simu zinajulikana. Au ya wewe ukiingia Instagram bwana umfollow Dr.
Zinajulikana, wanajulikana.
Kumbuka Majaliwa, mambo yanakuwa ni mazuri na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen, napokea.
Tutaonana tena. Thank you so much my son.
Amen.
I love you.
Napokea mami.
God bless you.
Shukrani sana.
All right. Asante sana. That was Dr. Kumbuka nilikuwa naye. Nisemeje zaidi nikisema I love you so much. Endelea kusubscribe. Naitwa Lilian Mwasha. Catch you next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.